Waingereza walikubali kuleta ujumbe au tume ya wa kuanzisha uchaguzi wa kwa pamoja kwa kiasi kwa baadhi ya watu. Haya ni matokeo ya ile ziara ya madai waliofanya Arab Association, wakadai na watu wa Unguja, kikundi kile cha jamaa walioanzisha Hizbu au ZNP, Zanzibar Nationalist Party, na ile ziara yangu nilokwenda Uingereza kule nikaonana na wakuu wa makoloni na nikaonana na watu wa kisiasa wa vyama vyote, Liberal, Conservative na Labour, na watu wengine pia wakatusaidia, wakakubali. Baada ya kuwafahamisha ya kuwa sisi tunaweza kuwa na uchaguzi wa kwa pamoja. Mpaka wakati ule Afrika nzima ya mashariki na ya kati na ya kusini hapana uchaguzi ila wa makabila tu, Wazungu, Wahindi, wa Asia na Waafrika mbalimbali, na wengi wao walikuwa ni wakuteuliwa. Sisi ndio wa mwanzo kudai kupata uchaguzi wa kwa pamoja wa watu wote. Kule Uingereza baada ya tabu wakafahamu na wakasaidia, na ndio akachaguliwa huyo bingwa wao Coutts kuja kutizama. Kama mimi sikusema, sikudai kwa kuwa nasema aje mtu atizame kama sisi tunafaa au hatufai. Basi sikusema kwa lazima tunataka, lakini aje kutizama, sisi tunaona kwa sisi ni watu ambao tunaweza kuanza mambo haya. Na kwa sifa hizi nikataja ile umoja wa watu wa Zanzibar jinsi walivyokuwa walivyo pamoja na walivyochanganyika naye. Na alipokuja yeye akaona na akaandika kama haikufanywa common roll election Zanzibar, basi hapana pahali katika Afrika itaweza kufanyika. Hapana pahali palipoelekea kufanyika kama hapa. Hapa itakuwa ndio kama ni mfano, tujaribu hapa. Manake hapa ndio watu waliokaribiana sana kuliko kote. Ndio akasema kwa lakini isifanywe kwa viti vyote, viti sita. Viti sita. Pale Jumuia ya Warabu, Arab Association, ambayo ilikuwa na mgomo muda miezi 14 kudai common roll election, ikasema basi sasa itavunja mgomo wake. Ilikuwa na mgomo kwa kuwa hataki kuingiana na serikali ya Kiingereza katika jambo lolote. Ikiitwa boycott ile. Wamejitenga. Sasa pale basi wakaondoa kwa tutaingia katika mambo haya. Katika shuruti zilizotolewa na serikali ya Kiingereza ya Unguja ya kwa wachaguzi wawe ni Wazanzibari.
Mwaka gani alikuja Coutts?
Na
Mwaka gani alikuja huyo Coutts?
56 nafikiri. 56. 57 ndio uchaguzi uanze. Kuja sasa awe Mzanzibari. Na Mzanzibari iko sharia ya Unguja tokea zamani. Kwa sababu Zanzibar japokuwa ilikuwa chini ya mahamia ya Mngereza, lakini uraia wake hawakuugusa. Watu ni raia, wanaitwa His Highness subject, ni raia. Mfalme yupo, mfalme hakuondolewa na Mngereza, na watu wake ni raia wake, na raia wake ndio Wazanzibari. Zanzibar subject maana yake ni Zanzibar, ni His Highness subject wanaita, ni raia wa mfalme. Sasa na mtu yoyote Aliyezaliwa Unguja, Pemba au katika mamlaka yake mengine, nayo mwambao wa Kenya, ulikuwa manake, japo kwa Mngereza alikuwa na kaikodi na anaihami, lakini watu wake walikuwa ni raia wa Zanzibar, ni Wazanzibari. Hali kadhalika watu waliozaliwa katika nchi zilizokuwa katika sehemu ya Zanzibar zamani, waliozaliwa kabla ya kuchukuliwa na watu wengine kutoka, basi wale pia ni Wazanzibari.
Kama nchi zipi?
Mmoja kama Somalia, babu yako hakuchukua uraia Unguja, kaupata uraia kwa kuwa yeye tokea hapo ni raia.
Sababu yake nani?
Dr.
Muhammad Nuh.
Muhammad Noor.
Ibrahim.
Basi yule bwana mkubwa kwa kuwa yeye alipozaliwa yeye alikuwa ni Mzanzibari kwa sababu yeye toka Marka, sio Marka, na Marka wakati ule Taliana hajaichukua alipozaliwa yeye, na watu kadha kadha nimepata watu na nini kwa yuko Sheikh Rashid alikuwa kazaliwa Mafia au Kilwa nadhani nani, kaingia katika uchaguzi na nini bila
Hata Wangazija waliokuja kabla 1912 walikuwa na haki ya uraia.
Sheria hii iliendelea mpaka mwaka gani? Sheria hii mpaka
mpaka mapinduzi bwana.
sasa na swali moja muhimu sana bado linashughulisha haya mambo unayotaja mengi, inaelekea kwamba jamaa walikuwa wale wanaoitwa ati kuwa ni Warabu, wao ndio wanaodai haki za wananchi wote, uchaguzi wa watu wote, wanafanya mgomo, haki sawa.
Na ndio
Hakuna hofu wao, hawana hofu kwamba wao kuwa ni minority watashindwa.
na
Nini hikma iliko hapa?
hikma nitakwambia kwa kwanza, hisia ya Waarabu waliokuwako hao waliokuwa wameongoza mambo haya hawakuwa na hisia ya Uarabu, wanafanya jambo lile kwa kuwa wao ni Wazanzibari. Kwa mfano nitakwambia, mimi nilipokuwa nakwenda Ulaya 1955 na nilikuwa nimetengeneza kama muswada wa kwenda kudaia yale mambo yale memorandum. Wakati ule Paul Bomani wa Tanzania, wa Tanganyika, alikuwa ni sahibi yake Bwana Ali Said Kharusi, wakisoma pamoja katika mambo ya cooperative. Alikuwa hapo Unguja, kaja Unguja kwa rafiki yake, nikamuonesha mimi, nikamuonesha ile muswada ile, akausoma usiku. Asubuhi akanambia nimeusoma mimi mzuri, lakini naona si maslaha ya Waarabu, nyinyi ni wachache, hapo mtakosa kila kitu. Vipi sijapata kuona mimi watu wachache kupigania haki ya watu wengi? We Mwarabu sasa utapigania hivi nini? Nikamwambia mimi sipiganii Waarabu bwana, napigania Wazanzibari. Na hata hiyo fadhila wanazozipata Waarabu hizo ni za uongo, za kudanganywa na Waingereza. Wanadanganywa, wanachukua kile cha ukoka, hakina faida. Fadhila zao ni kualikwa kwa resident au kwa saidi na nini na kuvaa majoho na vilema. Sote sisi tuko katika tabu, sote sisi tuko katika mateso. Nchi hii haitaongoka, wala watu hawataongoka, wala Waarabu hawataongoka, ila watu wote wawe kitu kimoja. Asa basi, kwa hivyo go ahead, you have my blessings.
Ulikuwa mwaka gani huo?
Huo mwaka 55, mwaka 50 kabla ya kuja huyo Coutts nani, mimi ndo nasafiri na kwenda Ulaya, nimekwenda Switzerland, nimekwenda Misri, nimekwenda Switzerland, halafu nikaenda England. Basi haya mambo haya nani, na haya kayaandika Bennett katika kitabu anasema The Arab State of Zanzibar.
Yule ndio kaandika hasa, anasema kwa kuwa wengi wanasema labda Waarabu walikuwa na kwa nini wakafanya Waarabu hivi? Kwa nini wakadai haki za watu wote? Anasema lakini Waarabu anasema Waarabu Unguja ni kama watu weusi Amerika. Ni wale watawala wao wanataka kuwagawa, kuwatoa. Lakini kama Black Americans wanahisi kwa kuwa wao ni Marekani, basi na Waarabu katika Afrika Mashariki wanahisi kwa ni kwao, wanajua na wanahisi kwa kuwa ni kwao. Basi akamtaja mimi hasa, akakuwa yeye mimi kwa kuwa nimepigania jambo hili. Akasema kwa kuwa hawa Ali Muhsin na wenzie ni kama American Blacks. Wanahisi kwa kuwa ni nchi yao, na anapigania haki za watu wote kwa namna hii, na wanayo haki hiyo. Basi haya ni kusema hivyo ni kama basi kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureshi. Kwa nini unataka kuvunja hadhi za Makureshi? Sisi watu wa Maka, sisi Makureshi tunajulikana hivi, tunajulikana hivi na hivi. Na Bismillahirrahmanirrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipingwa vile vile kwa kuwa anataka kuleta kwa kusanya watu masikini, kina Bilali, kina Ammar bin Yasir na nani na nani na wengine na nini, kuchanganyika na watu duni, watu maskini, badala kuwa wao yeye ni Quraysh katika bora wa Makureshi Banu Hashim, na watu wake wanafadhiliwa Arabia nzima. Maka ndio kwao, utavunja utukufu wa Maka, biashara zitaharibika, watu nini nini nini, tutakuwa watu wa chini sisi na hivi na hivi. Yote alifanya na kupigania umoja. Mara ya kwanza katika si history ya dini tu, lakini history ya mambo yote ya siasa duniani, hapana aliyefanya iman kuwa ndio cha kuwakusanya watu. Siku zote watu ama ni nchi au kabila au jambo lolote au utajiri au masikini ndio unawakusanya watu. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam katafuta imani, imani ya kuwa ya Mwenyezi Mungu mmoja na umoja wa watu wote na mchanganyiko wa watu wote na mkusanyiko wa watu wote. Hapana tajiri, hapana maskini, hapana mweupe, hapana mweusi. La fadla li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa. Mwarabu, mweupe na mweusi wote ni sawa, ni ucha Mungu tu basi, jambo ambalo halijapata kuwa throughout history, na hiyo imekubaliwa na watu wote mpaka katika Encyclopedia Britannica. Ni namna peke yake, na akashinda, japokuwa si wepesi, na akatokea mateso, wajukuu zake wakauliwa, yeye mwenyewe akaadhibiwa na watu wake yamempata mengi na mengi yamewapata, lakini Uislamu umebaki, Uislamu umebaki. Basi na haya kwetu sisi inaweza kwa kuwa wakafanya, halafu tumeuliwa, tumefukuzwa, lakini fikra za Hizbu, fikra tulizozijenga sisi za umoja wa umma juu ya imani ya umoja zitadumu na zitafufuka tena, haziishi. Na tunaona hivi sasa dalili zinatokea